Na machiefs na askari wetu na wazee wa mitaa na nyumba kumi. Tukimaliza sherehe, mpange wananchi vizuri, muanze na wamama wale wako na watoto wapewe chakula waende nyumbani. Mukimaliza muangalie mambo ya walemavu wapewe chakula waende nyumbani. Mukimaliza muangalie wale akina mama wengine wapewe chakula waende nyumbani. Mukimaliza mupatie wazee. Vijana nyinyi ndio mtakuwa ya mwisho kuondoka hapa. Tumekubaliana? Ndio vijana pia wapate haki yao. Lakini ni kazi ya vijana kulinda akina mama na kulinda wazee. Tumekubaliana? Sasa ningetaka nichukue nafasi hii, watu wetu wa Kajiado, kushukuru nyinyi zote kwa makaribisho na wageni wangu hawa, marafiki zetu wa kitaifa. Tumekuja na hao marafiki wetu wa kitaifa kwa sababu tungetaka waone ile shida iko hapa katika nchi yetu ya vile tumehangaishwa na kiangazi, na wameona, kwa sababu tutakuwa na mkutano na hawa siku ya Jumatano na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, tukijadiliana na marafiki zetu wa kitaifa jinsi tunataka watusaidie. And therefore our development partners, ahead of our meeting with the president on Wednesday, we asked you to come along to see the extent of the crisis that we have in this country, so that you can talk to your countries back home and agree to give us assistance that is commensurate to the nature and the magnitude of the crisis. We have also come with our partners in the private sector, whom last week gave us about 240 million, so that you can see the extent and the magnitude of the problem and scale your contribution to 2 or 3 billion. We have come with the Kenya Association of Manufacturers and everybody else so that we appreciate what faces this country. Ningetaka nihakikishie Wakenya ya kwamba Rais wetu William Ruto ameniagiza mimi nisimamie hii mambo ya chakula, na ameniambia na ameniagiza ya kwamba nihakikishe nikishikana na wafanyikazi wote wa serikali na marafiki zetu, hakuna Mkenya hata mmoja atakufa kwa sababu ya njaa. Na tungetaka kusema for the next 2 weeks tuko na chakula ya kutosha, lakini hapo mbele tunataka usaidizi. Tuko na budget. The government so far has put 4.9 billion and we require 2 billion shillings every week. For the next 8 weeks, we need 16 billion Kenya shillings. We are therefore today launching an international appeal to our development partners, to humanitarian agencies, and our friends across the world to come to the aid and assistance of the people of Kenya, so that together we can marshal resources up to 16 billion Kenya shillings for the next 8 weeks. Similarly, we are launching a national appeal to the private sector and to Kenyans of goodwill that as much as we are going to ask for assistance from our development partners and international friends, charity begins at home. Let our local investors, our local business people, the private sector, much as we are appealing for help internationally, let us start from home. By Wednesday next week, the president will unveil a committee of eminent and credible Kenyans To receive donations from the people of Kenya, people who are credibility that Kenyans believe they'll manage those funds in a transparent and an open manner, pragmatically and in a prudent manner for the benefit of the people of Kenya. Kwa hivyo ningetaka kuomba watu wetu hapa nyumbani, wafanyibiashara, mabenki, kampuni kubwa kubwa, kila Mkenya ambaye ako na uwezo, itakuwa ni makosa Mkenya mwenzako akufe njaa, wewe ukiwa na namna vile unaweza kumsaidia. And therefore, baada ya kupeana hii chakula, tutatuma chakula kila sublocation, na tunauliza county commissioner wetu, machiefs wetu, wakishikana na development partners na county government, wapeane hiyo chakula kwa njia ya usawa, ndio yule Mkenya wowote ambaye ako na shida hapo Kajiado na kwingineko katika taifa la Kenya aweze kupata usaidizi. And therefore, I want to tell our people that our government is responsible enough to make sure that its citizens are taken care of in this difficult time. But going forward, our development partners, in our meeting with the president on Wednesday, we also want to be very realistic. This intervention is not sustainable. We must now sit down and candidly discuss mid-term and long-term solutions to the challenges that have been brought about by climate change. We must now agree that going forward, we must shift from rain-fed agriculture to irrigation and serious water harvesting. We must, together with our development partners, come up with practical and pragmatic solutions and create a roadmap on how to address the effects of climate change, on how we shall attain food security so that we don't find ourselves in the situation we are in today. Tumekubaliana watu ya Kajiado? Na ningetaka kumshukuru huyu gavana wetu Joseph Ole Lenku kwa kukubali pamoja na County Assembly ya Kajiado kutenga pesa kiwango ya kununua chakula na kusaidia watu ya Kajiado. Na ningetaka kuwauliza magavana wote katika Kenya, hata kama muko na program ya barabara na ya maji na ya kila kitu, kwanza muweke kando, mpatie wananchi chakula, kwa sababu hamwezi jenga barabara saa ile hakuna wananchi wamebaki. The priority for every county government today and the national government is to feed our people. Other programs can wait for a while so that we can deal with the problem at hand. Nikimalizia, watu ya Kajiado, kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi na sisi zote watu ya Kenya Kwanza, kwa wale wengi ambaye walitupigia kura hapa Kajiado tukapata uongozi wa Kenya, nataka kusema asante sana, shukurani. Hata wale hawakupigia sisi kura, nyinyi pia ni Wakenya, tutawafanyia kazi. Lakini nyinyi watu ya Kajiado pia muerevuke. Siku ingine muachane na ile mzee. Hii kazi ya Kenya ni ngumu, hawezani naye. Ama mnaona anaweza? Si amepitwa na wakati? Wacha tujipange na William Ruto na Rigathi Gachagua, twende mbele. Na ndio mimi nashukuru huyu gavana na watu yake, wamesema uchaguzi umeisha, tushikane, tusiangalie mtu alikuwa mlengo gani, sisi zote ni viongozi, Kenya yetu isonge mbele. Tumesikizana watu ya Kajiado? Unajua sisi watu wa pale mlima tuliona mbele. Sisi tulichanuka zamani. Rais aliondoka, alijaribu kutupeleka kwa hii mzee, tukamwambia aende peke yake. Kwa sababu tulijua hiyo mzee alituletea hawezani na kazi ya Kenya. Na huyo mzee nimeona ameanza kupiga kelele ati ya kwamba Rais William Ruto Amesema wale polisi waliua Wakenya washikwe. Wewe mzee, kama unalalamika watu waliua Wakenya ati wasikamatwe, haki ya wale ambaye jamii yao waliuawa itachungwa na nani? I want to say for the avoidance of doubt, all those officers who participated in extrajudicial killings will face the law. All the victims of extrajudicial killings must get uze nani aliua Wakenya. Sisi wenyewe tutachunguza kwa sababu tuko na ujuzi. Wewe kama unataka kufanya kazi na wazungu, uingie ndege uende Ulaya ukafanya kazi huko. Ama mnataka tulete wazungu hapa mambo yetu? Wazungu watusaidie na mambo ya chakula, si ndio? Kazi tunataka wazungu watusaidie nayo ni mambo ya chakula na mambo ya maendeleo. Lakini mambo ya uchunguzi ya wale DCI waliua Wakenya, hawa watakamatwa na polisi ya Kenya, watapelekwa mahakamani, watakuta jaji wa Kenya na watafungwa jela ya Kenya hapa nchini Kenya. Na tungetaka kuambia hiyo watu ya upinzani, nyinyi muachane na William Ruto afanye kazi. Huu uchumi wa Kenya uko hapa leo, nyinyi ndio mlilete mambo ya handshake na mambo ya BBI mkaharibu Kenya. Siku tumekuja kwa serikali tumekuta hakuna kitu. Pesa yetu yote ya Kenya 50 billion mlichukua mkaleka BBI, mkapeleka BBI. Mkachukua 200 billion mkapeleka Project Azimio, ikazama pamoja na nyinyi. Kwa hivyo msitulecture sisi, msituambie ati vile Kenya natakiwa kukaa. Wewe mzee wa opposition, you are co-president to Uhuru Kenyatta. All those things you are telling us to do, you had 5 years with Uhuru Kenyatta to do those things and you did not do them. Wewe kaa nyumbani uangalie vile Kenya naongozwa. Siko namna hiyo? Siko namna hiyo? Asituletee. Si mzee ndiye ameharibu Kenya? Si alikuja akakoroga Uhuru Kenyatta? Akapoteza yeye njia. Uhuru Kenyatta alikuwa muungwana, alikuwa kiongozi wa maana. Huyu mzee akitendawili akamchanganya, akawachana na mambo ya Kenya, akaingia mambo ya BBI na Azimio. Sasa ameanza kulialia hapa ati anataka kutusaidia kuongoza Kenya. Sisi hatuna nafasi na wewe. We don't need you in our government. Wewe kaa kwa upinzani uulize maswali ukiwa huko. And we don't need your advice, mzee ya kitendawili. If we need advice, we know where to get advice, but not from you. Because you misadvised Uhuru Kenyatta and you ruined the economy of Kenya na ukaharibu Kenya. Wewe kwenda upumzike na ukae kwako nyumbani. Tumesikizana? Tumesikizana? Na kama yeye ako na kazi ya kufanya, atafute chakula aletee nyinyi hapa. Awache kupiga kelele. Yeye anapigia nani kelele? Si alikuwa na nafasi? And I want to say for the avoidance of doubt, when these extrajudicial killings were taking place, the leader of opposition then abandoned his role to oversight government, joined government. And the government started practicing impunity because there was nobody to check that government. He cannot now tell us of what went wrong then because he is the one who abandoned his work and his duty. Let him not tell us what happened then when they were with Uhuru Kenyatta. Let him oversight us now what we are doing today. That is what we are interested in. Tumesikizana watu ya Kajiado? Mtaunga mkono huyu gavana Ole Lenku? Mnataka afanye kazi na sisi? Wangapi wanasema gavana afanye kazi na William Ruto na Rigathi Gachagua? So wewe gavana umesikia? Na pale mbele ujipange na sisi bana. Wachana na hii watu ya kuzimia. Hiyo watu watakupoteza. Watu ya Kajiado pia tungetaka kutangazia nyinyi. Tumeangalia mambo yenu. Hivi siku zimepita wiki 3. Tumepatia mtoto wenu Katoo Ole Metito kuwa controller of State House.
Na ndio tumesema sasa watu ya Kajiado, serikali ya Kenya Kwanza imeangalia mambo yenu. Siku zijazo pia tutaongeza kiti kingine moja, mtakuja kusikia kutangaza. Tukipeana mabalozi tutaongeza nyinyi. Hata kama hamkupigia kura sisi vizuri, tutatafuta urafiki na nyinyi mpaka tumpigie sisi kura zote. Na mimi hii Kajiado sasa sitoki, mimi nitakaa hapa na nyinyi bamba tu bamba. Ile kura yetu ilipotea yote, mimi nitasanya na huyu governor na ma MP turudishe pamoja kwa William Ruto, tusonge mbele. Tumekubaliana? Na mimi mnajua niko na mali hapa Kajiado. Niko na mashamba hapa, niko na manyumba hapa. Kwa hivyo mimi naongea kama mtoto wenu. Na mimi sitaki Kajiado tena iende kwa upinzani. Nataka Kajiado ya county, Kajiado County pahali mimi niko na mali. Nyote tushikane, tuingie kwa serikali, tupate maendeleo na ile njia ambayo inafaa. Kwa hivyo nikimalizia ni kusema ya kwamba tumemwambia officers wetu wa national government wafanye kazi kwa karibu na serikali ya county. There are no two governments. We are serving the same people. Uchaguzi umeisha. William Ruto ndio president. Lenku ndio governor. Mungu amewaleta pamoja, tufanye kazi pamoja. Na sisi hatutaki ugomvi kati ya serikali kuu na serikali ya county, kwa sababu watu wa Kajiado wameamua, na ni nyinyi mliamua, mkasema rais ni Ruto, governor ni Lenku. Si walikuwa chama tofauti? Si nyinyi ni watu werevu? Sasa nyinyi kama mmeamua, sisi ni akina nani? Sisi ni kufuata? Sisi tutafuata. Ya mwisho pia tumeweka pesa ya kununua ng'ombe, ndio hizo ng'ombe zichinjwe, wananchi wapewe nyama, zile zingine zipelekwe KMC, iwekwe kwa mikebe, na hiyo nyama tuletee kwa watoto wetu kwa mashule, ndio tuweze kusaidiana. Kwa hivyo hiyo program itakuwa ikiendelea na itaendelea kila pahali. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimeambiwa iko shule hapa pahali tuko, na wameomba vile nimekuja mimi na gavana tusaidie tutengeneze fence ya hii shule. Si mngetaka tuwasaidie? So tumekubaliana na gavana kwa hii uhusiano mpya ya serikali kuu na serikali ya county, mimi nitoe shilingi milioni 1 na yeye atoe milioni 1. Sasa tutapanga gavana, mwalimu, gavana atalete 1 milioni yangu na yake, mjenge fence ndio tuweze kuchunga shule yetu ikae na ile njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo mimi sasa, wewe county commissioner, upange watu yako, hao watu wapate chakula, waende nyumbani. Vile nimesema, you start with women with young children, then PWD, then the other women, then the old men, and finally my young people wamalizie wafunge pale mwisho. Si vijana tumekubaliana? Kwanza nyinyi ndio mtasaidia kusimamia mambo ya chakula vile naenda, kwa sababu nyinyi ndio kesho yetu na tutategemea nyinyi. Kwa hivyo mimi gavana, kufikia hapo nimesema asanteni sana. Ninaenda huko Amboseli pia nikaone wanyama wa pori, pia iko shida. Tunapeleka chakula ya wanyama wale wa porini ndio tusaidie hawa wanyama tusikuje kupata shida. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.